Mr. Tungi mida yote uko hewani, unalegea mizinga na kusukuma chini. Kumbe si rafiki, sasa peleka woga mbali. Singiza tena buda, ni muda wa kupumzika. Nani alikupa leseni?
Hayo mwaka mimi ndo mgonjwa. Vipi?
Vipi jamani, kwema?
Safi.
Salama nani, mpe pole kidogo, hayuko sawa daktari kwa leo.
Ah, ni daktari.
Huyu daktari kwa
Sawa sawa, karibuni. Karibuni sana.
bwana, kama nilivyokuja jana ukanisaidia na wewe ukaniambia una shida kidogo, hauko sawa, nikasema na mimi nikusaidie kwa namna moja ama nyingine.
Ah, ndo tulikaa hapo nje tukaongea story kidogo, nikamwambia siko sawa.
Uniambia kisaikolojia hauko sawa, sasa nikasema nikuletee kabisa mtaalamu huyu hapa.
Eh, mi naitwa Mkasa Richard, ni mkurugenzi wa kampuni ya Chibo Brand. Tunajihusisha na mambo ya printing, lakini tuna print mifuko sana sana, tuna print vikombe, tuna print bidhaa nyingi, ma t-shirts na nini.
Hata biashara yangu sio ukaniprintia ile nani Mpimbwe Garage, wauzaji na wasambazaji wa misumari ya nchi kubwa na nchi ndogo pia.
Mifuko alikuja jana hapo pia mimi nimprintia. Nikamshauri ufocus na kitu kimoja, nakumbuka.
Anabalaa.
Uliniambia kitu ambacho kidogo ushauri niliuchukua kutendea kazi kidogo ikawa ngumu.
Naam. Basi karibuni, karibuni.
Asante.
Mimi labda tujitambulishe mwenyewe. Mimi wananiita Mr. Tungi.
Sio anamuita hadi kuna muda anajiita pia.
Na naitika.
Karibu Mr. Tungi.
Asante. Mimi nimesomea, mimi ni doctor professional. Sio doctor hivi doctor vya kuungaunga. Mimi ni doctor professional. Doctor nguli. Nguli Idi Amin dada ndo mimi. Ah, sasa sio Idi Amin dada, mimi si Idi Amin kaka, mimi wa kiume. Mimi tena yaani nimesoma mpaka darasa la 4. Nimesomea masuala ya upasuaji. Huyu ndio kitengo changu.
Upasuaji tena?
Of course. Mimi nimesoma baada ya kumaliza shule wakaniajiri Makambako kule kwenye kitengo cha upasuaji wa mambao.
Nakwambia nampigiaga makofi huyu bwana tulivyobahatika.
Bado sio hapo, wakaniajiri tena Iringa bro.
Sasa kama ni
Mimi Iringa nimekaa pale napasua mbao, wakaniajiri kule Madibila wako kuna sehemu nyingine Mufindi kule.
sasa
Hawa ndio walihusisha na upasuaji wa nini wanadamu hata makalio.
Ilikuwa hili moja mimi nikafanya ha!
Mmoja kubwa dubwana, hawa ndio wakapasua watu wa upasuaji.
Sio hawa, ni mimi.
Hawa ndo walipasua makalio.
Wakina Ben Carson wa Tanzania. Bwana lilikuwa moja dubwasha hivi, mtu akitembea linaangukia huku huku. Sasa pasua watu wajisaidie. Maana watu walikuwa wanajisikiliza.
Haya, ungejuaje aje?
Basi mimi nafikiri tuonane kwa wakati mwingine.
Hakuna hiyo kitu bro. Mimi nishafika kazi yangu naipenda.
Ni ngumu.
Mimi kuna vitu hapa nahitaji kufanya, tutaonana wakati mwingine.
Unaona saikolojia baba iko sawa?
Hayo sawa.
Mpasue.
Mimi ndo mfanyaji, usio wewe. Wewe unataka kufanya nini?
Acha kukwepa, usikwepe tiba. Hii inaitwa tiba akili.
Sikia bro.
Mpime nani yale mapigo ya moyo, mpime.
Anapimwa kila kitu. Sababu kama unaweza utulie kidogo.
Tulia akupime, yaani tulia akuchukue vipimo.
Yaani kuna muda unaweza ukashangaa unachukua mtu kipimo. Ah bro, tuliza basi. Kwani uweze ukatulia?
Richard, umesema Richard Mkasa.
Unaumwa umwi.
Mimi niko sawa, mimi nimetulia.
Tulia. Tulia akuchukue vipimo vya moyo. Mbona unacheza cheza tena?
Tulia. Yaani unataka utulizane. Mimi si ndo doctor. Ndio shughuli yangu, tulia. Ndugu yako mpaka amekutaja majina mawili na la ubini, ina maana kwamba anataka upone.
Nampenda sana, ashakuwa swaiba.
Ndio, mimi napambania tu.
Waga.
Bro, unaweza ukatulia? Ah, mbona nipa ugonjwa wasumbufu bro?
Kia, usimtie hasira.
Tulia sehemu moja, mimi sipendi kuchosha.
Usimtie hasira daktari. Tulia akupime. Hivyo unavyohamahama unamkwaza.
Au nianze sindano tu pasina kujali ugonjwa huo.